Naam, jana katika kipindi kile cha Africa Now ambacho kinadhaminiwa na wadhamini wakubwa kwelikweli katika upande huu wa muziki, nazungumzia Apple Music, kulikuwa na taarifa kubwa kwelikweli na interview kubwa kwelikweli ambayo ikifanyika katika mitandao hiyo ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kipindi hicho cha Africa Now kimekuwa kikimoji ama kikifanya interview na mtu mzima Konde Boy ila Jabu Bakari Tembo, mkurugenzi huyo wa klabu ile ya Konde Gang Music Worldwide inapatikana mitaa ile ya Salasala. Nikikumbusha kidogo kwamba Africa Now ni kipindi ambacho kinahusu masuala ya muziki katika engo hizi za Afrika na katika upande mzima wa wasanii ambao wanapatikana katika bara hili zima la Afrika. Sasa tunafahamu kwamba jana Harmonize alipata bahati ya kuhojiwa na dada ambao wamepatikana katika kipindi hicho cha Africa Now, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba wanazungumzia nini haja ya High School ama albamu hii ya mtu mzima Konde Boy ya High School na mapokezi yake katika nchi hizi za Afrika, na pia vile vile nini ambacho Harmonize anakipanga ndani mwaka huu mpya kabisa wa 2022 kuandaa albamu nyingine na kuwafikia Watanzania wengi na Waafrika wengi katika bara hili zima la Afrika. Sasa kitu ambacho amekiongea bwana mtu mzima Konde Boy kimeenda viral kwelikweli, na watu wengi wamekuwa wakitegemea Harmonize kutoongea vizuri kwelikweli baada ya kuhojiwa na watu hawa wa Africa Now katika kipindi hicho cha Africa Now kikiongozwa na dada huyu ambaye ni picha yake hapo kushoto. Sasa kuna vitu ambavyo Harmonize amevigusia, ni vitu vingi vingi kidogo ambavyo Harmonize ameviongea, lakini pia vile vile jambo ambalo limeshangaza watu wengi kwelikweli ni kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ameongea vizuri kwelikweli mpaka watu wameshangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Kiingereza chake sasa hivi kimekaa katika level sahihi kabisa, ama level nzuri katika kuongea Kiingereza na katika kutafsiri vitu vya Kiingereza ama vitu ambavyo vinahusu masuala yote ya Kiingereza katika upande huu wa Afrika. Sasa jambo bwana ni kwamba watu wengi wamekuwa wakitegemea kwamba mtu mzima Konde Boy labda Kiingereza chake kitakuwa cha ugoko, labda Kiingereza chake kitakuwa ni cha kawaida, lakini watu wa Africa Now ni watu ambao wanatokea katika nchi zile za Nigeria, nchi zile za Afrika Magharibi, na pia tunafahamu kwamba watu hawa wanatumia sana kuongea Kiingereza na sio lugha nyingine katika upande mzima huu wa interview zao. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy alikuwa akihojiwa na huyu dada wa kushoto hapo, na pia tunafahamu kwamba walikuwa wakitumia lugha ya Kiingereza na lugha hii ambayo imekuwa ni lugha ya dunia nzima kwa miaka karne hizi za karibuni. Na tunafahamu kwamba baada ya kuhojiwa bwana hivyo, watu waliokuwa hawajabezi sana kwenye interview hiyo, lakini watu walikuwa wamebezi sana kwenye kile kitu ambacho mtu mzima Konde Boy Harmonize anakiongea na kujibu maswali baada ya kuhojiwa na huyu dada ambaye unamwona kwenye hiyo picha ya kushoto. Watu walidhani kwamba Konde Boy Harmonize Kiingereza chake hajakaa vizuri kwelikweli, na pia vile vile walijua kwamba Konde Boy atakuwa akiteteleka kama wakina Mrisho Ngassa na wengine kibao ambacho wanateteleka katika upande mzima wa Kiingereza ama lugha hiyo ya Kiingereza kuongea na kudadavua mambo vizuri kwelikweli katika lugha hiyo ya Kiingereza. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy mambo yanaenda safi kabisa na mambo yanaenda poa kabisa, ikinaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy kutoka Bongo Dar es Salaam Tanzania, Kiingereza chake kimeiva kwelikweli na Kiingereza chake kiko sasa hivi 100% kiko vizuri kwelikweli, na mpaka anaweza kuongea na watu vizuri kabisa bila kumungunya maneno na bila kuonesha azi kabisa kwamba yeye katika upande wa Kiingereza yuko vizuri kabisa kabisa katika upande huo wa kuongea Kiingereza katika interview tofauti tofauti katika bara hili zima la Afrika. Watu walikuwa wakijua kwamba mtu mzima Diamondplatnumz ndiyo mtaalamu wa kuongea Kiingereza katika nchi ya Tanzania kwa upande mzima wa wanamuziki, lakini imekuwa si ndivyo sivyo kwamba hata mtu mzima Konde Boy la Jabal Bakari Tembo yuko vizuri kwelikweli katika upande mzima wa kuongea lugha hiyo Kiingereza, na pia vile vile interview hii imeenda vizuri kwelikweli, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba amejibu maswali ipasavyo na amejibu maswali kama jinsi ambavyo inatakiwa kujibu katika upande mzima wa maswali hayo na interview hiyo ambayo alifanya jana usiku katika kipindi kile cha Africa Now ambacho kinadhaminiwa na Apple Music. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa mtu mzima Konde Boy na mwanadada ambaye alikuwa akimhoji huyo kushoto hapo, aliulizwa kwamba aliulizwa kwamba albamu yako ya High School imefika mbali zaidi, nini ambacho unategemea katika mwaka huu kufanya jambo kubwa katika upande mzima wa muziki wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania? Harmonize kama yeye Harmonize alisema kwamba mwaka huu nimekuwa ni mwaka wake, na pia tunawaza kabisa kwamba mwaka huu ameplani kufanya vitu vingi vikubwa, hivyo basi atahakikisha kufanya mambo makubwa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 na kuandaa albamu nyingine ambayo inakuja katika mwaka huu ambayo inafahamika kwa jina la Genga Flava, ambayo itashirikisha wasanii kutoka hapa Afrika Mashariki, na kuonyesha wazi kabisa kwamba itakuwa ni album bora ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mmoja kati ya swali ambalo aliulizwa na Harmonize ni hilo hapo, na pia vile vile aliulizwa kwamba katika nchi yako Tanzania ni kitu gani ambacho unakipenda katika masuala haya ya muziki, katika muziki upande huu wa Tanzania. Alisema kwamba Baraza la Sanaa katika upande huu wa Tanzania, nazungumzia BASATA, wako vizuri kwelikweli kusimamia haki na misingi yote ya muziki katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi wana kila sababu ya kuishukuru BASATA na katika upande mzima wa tuzo ambazo wanaziandaa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, lakini watu kuwa hawajabase sana katika upande mzima wa interview hiyo. Watu walibase kabisa katika upande mzima wa kumkejeli Harmonize baada ya kukosea ama kutegemea kukosea kwa kuongea Kiingereza ama kuongea English fasaha, akiwa anahojiwa na dada huyu ambaye yuko kwenye picha hiyo ya kushoto, ikiwa kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ame approve watu wrong na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye sasa hivi katika upande mzima wa Kiingereza yuko vizuri kweli kweli na anaweza kudavua vizuri kweli kweli mambo ya Kiingereza na mambo ya English hapa na pale, basi yuko vizuri kweli kweli. Watu wakae kijua kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize katika upande mzima wa English yuko vizuri kweli kweli na anakidadavua vizuri kweli kweli kuongea hicho Kiingereza katika interview tofauti tofauti za hapa Afrika na katika level zile za kimataifa. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi kuvuka mipaka zaidi, ukizingatia kwamba ndiye msanii wa kwanza kabisa kutoka hapa nchini Tanzania kufanyiwa interview na kipindi kile cha Africa Now ambacho kinatokea katika upande mzima wa Afrika Magharibi, katika bara hili zima la Afrika. Labda tusubiri tuone ni nani atakatafuata baada ya mtu mzima Konde Boy kuanzisha msafara huu. Labda tuone anatafuta Alikiba ama Diamondplatnumz ama msanii yeyote ambaye anapatikana katika bara hili na nchi hii Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakiona kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Konde Boy katika mziki huu wa Tanzania na katika mziki huu katika ujumla, katika upande wote huu wa Afrika, katika nchi zote hizi za Afrika. Na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Tanzania unavuka mipaka zaidi na unazidi kufika mbali zaidi katika level zile za international, level zile za kimataifa katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy mwaka huu kweli ni mwaka wake, na hata ukizingatia kwamba nyimbo yake mpya kabisa ya Mwaka Wangu ni dalili moja wapo ya kuonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu mtu mzima Konde Boy anafanya mambo makubwa kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wake ambaye ni yeye mwenyewe Konde Boy Harmonize. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha unatoka maoni yako kuhusu swala hili, tuambie, je, kwa wale ambao walikuwa wakihisi kwamba Harmonize atababaika katika upande mzima wa kuongea Kiingereza ama kuongea English itakuwa ni upande wake mabubovu ama itakuwa akiongea vibaya, watu hao unatoa maoni gani kuhusu swala hilo? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.